Karibu tena katika simulizi yetu mpya tunayoianza leo, ndugu msikilizaji. Na simulizi yetu ya leo bwana ni bonge ya simulizi ya kusisimua ambayo inakwenda kwa jina la Niliacha Uchungaji Nikawa Mchawi. Hapa tunakutana na mchungaji Kelvin ambaye tutapata kujifunza historia ya maisha yake kuanzia kwa mchungaji mwaminifu kabisa na aliyempenda Mungu kwa kweli, lakini aliamua kugeuka na kuwa bonge moja ya mchawi. Unataka kujua kwa nini mchungaji Kelvin aligeuka na kuamua kuwa mchawi hatari? Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa simulizi. Sasa Pastor Kelvin, ni kama tulivyozungumza juzi, nimeshapata maeneo kama mawili hivi ambayo utafungua kanisa lako. Sasa hapo nikaona nije kwanza tuweze kushauriana. Yalikuwa ni maneno ya mchungaji mwenzangu ambaye yeye tayari alikuwa akimiliki kanisa lake na lilikuwa kubwa tu ambalo limejaa watu. Nilikuwa nikimtazama kwa umakini mkubwa. Niambie rafiki yangu, imekuwaje? Maeneo nimepata mawili, lakini kanisa moja ni hapa hapa mjini, kanisa la pili ni kijijini. Lakini la kijijini nimeona ni wazo zuri zaidi. Unajua kwa sababu gani? Ehe, niambie kwa sababu gani mchungaji? Ni kwa sababu kule hakuna kanisa lingine. Endapo utafungua kanisa lako, wewe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kufungua kanisa. Au wewe unaonaje wazo langu? Aliuliza hivyo mchungaji Stefano. Nikamtazama kwa umakini, nikapamba uso wangu kwa tabasamu. Ni vizuri sana, umewaza vyema. Unajua kijijini itakuwa vizuri zaidi kwa sababu huko tunaenda kueneza neno la Mungu ambalo watu huko bado hawajalifahamu. Naona sasa umeanza kuelewa pointi yangu. Ndio nikasema kwanza nije nizungumze na wewe. Lakini pia nimepata mdhamini ambaye amejitolea kukusapoti. Ila tu amesema kwamba uwezo wake ni wa kujenga kanisa la mabanzi. Ila huo utakuwa ni mwanzo tu. Endapo utaeneza neno la Mungu vizuri, kuna uwezekano tukabadilisha kabisa hilo kanisa na likawa la kisasa. Kwa hiyo hapo mchungaji Kelvin, mimi naona kama uchaguzi uko juu yako sasa. Kusema kweli mchungaji Stefano, mimi niko tayari kwa kila kitu. Na kwanza nikushukuru. Mungu amekutumia wewe kama daraja. Ilikuwa ndoto yangu kubwa sana siku moja nimiliki kanisa. Naona ndoto yangu inakwenda kutimia. Na inatimia kupitia wewe mchungaji. Hapana, huna haja kunishukuru. Unajua sisi sote tuko hapa kueneza neno la Mungu. Na itakuwa vizuri kama tukishirikiana, kwa sababu sisi wote ni watumishi wa Bwana. Alimaliza kuzungumza mchungaji Stefano. Nikacheka tu pale. Basi tuliendelea na hadithi za hapa na pale. Ila kikubwa zaidi, alinisisitiza kwamba baada ya siku mbili tutafunga safari na kuelekea mpaka kwenye hicho kijiji. Nilikubali. Na kweli nilirudi na kumpatia hizo taarifa mke wangu. Mke wangu alifurahi sana. Mimi ni mwanaume ambaye nimeoa, lakini pia maisha yangu sio mazuri hata kidogo. Yaani na maisha magumu mno. Na pia mimi ni mtu ambaye nimelelewa kwenye mazingira ya kumtukuza Mungu kuanzia utoto wangu. Na ndio maana hata nilipomaliza elimu ya kidato cha 4 niliamua kuchagua tu kwenda kusomea uchungaji, na hilo lilifanikiwa. Kiukweli ukiachana na kwamba nimesomea uchungaji, siku zote nilikuwa nikiamini kwamba kuna kitu ndani yangu, kwa sababu nilikuwa nina uwezo mkubwa sana wa kupambana na wachawi, na sio wachawi tu, hata mapepo machafu. Hilo likanifanya nipate umaarufu, na ndio maana hata nilipopata wazo la kumiliki kanisa langu binafsi, ilikuwa rahisi kwa mchungaji mwenzangu Stefano kunisaidia. Basi bwana, baada ya kumwambia mke wangu na kufurahi, kilichofuata pale ilikuwa ni kujiandaa kwa ajili ya safari. Na kweli, baada ya siku mbili tu tulifunga safari mimi na mchungaji Stefano pamoja na huyo mdhamini, tukaelekea mpaka kwenye kijiji kimoja ambapo kipo hapa tu Tanzania. Kusema ukweli, kile kijiji kwanza hakikuwa na kanisa hata moja, na sio kanisa, kile kijiji hakikuwa na nyumba ya ibada ya aina yoyote ile. Sijui ni kwa nini, lakini nadhani walikuwa wakiishi maisha yao bila kumtambua Mungu. Hilo likazidi kunivutia, nikaona kama nikienda pale itanisaidia zaidi kueneza neno la Mungu. Basi bwana, baada ya kufika kwenye hicho kijiji kweli Kulikuwa na watu ambao walionekana ni wakarimu. Tukatazama hilo eneo. Ulikuwa ni uwanja mkubwa mno. Lakini sasa mdhamini alisema kitu kimoja. Alisema kama vile ambavyo Mchungaji Stefano alikuwa amenieleza mwanzo kwamba ataanza kujenga kanisa la mabanzi. Sikuwa nimekataa kwa sababu kikubwa ni ibada tu iendelee, na kikubwa nilinganie watu ili waweze kumjua Bwana. Basi baada ya kukubaliana pale tulirudi mpaka mjini. Na baada ya kurudi mjini sasa, yule mdhamini wangu alitafuta siku nzuri. Tukarudi kwa mara nyingine tena, na safari tulikuwa tuko na mafundi pamoja na vifaa vya ujenzi. Basi kwa pamoja tulianza kujenga, yani tulikuwa tukisaidia mafundi, na mpaka pale kanisa ambalo lilikamilika. Na kanisa lilikuwa la mbao, japokuwa lilikuwa kubwa kidogo. Ndani tuliweka benchi, kulikuwa kuna benchi nyingi zile za mbao. Madhabahu pia ilikuwepo. Yani kiufupi tulijaribu angalau kuonekana kama kanisani. Basi bwana, mdhamini wangu aliondoka na kurudi, kwa sababu hawakujenga tu kanisa, bali pembeni kidogo ya uwanja nilikuwa nimejengewa nyumba pia ya mabanzi, ambayo hiyo ndo nikiitumia mimi pamoja na mke wangu na familia yangu kiujumla. Kwa hiyo sasa tulirudi tena mjini, nikachukua kila kitu changu pamoja na mke wangu na watoto wangu, tukarudi kule kijijini na kuanza maisha rasmi kabisa. Nakumbuka pesa ya kuanzia maisha mdhamini alitoa, japokuwa haikuwa pesa nyingi sana. Tulianza maisha rasmi kwenye kile kijiji. Lakini nakumbuka siku ya kwanza tu baada ya kufika, yaani usiku wa kwanza kabisa, tukiwa tumelala mimi pamoja na mke wangu, nilianza kusikia mchanga. Yaani mchanga ulikuwa ukimwaga juu ya bati. Sijui kama ulishawahi kupanga kwenye mtaa ukakutana na hii situation. Ilitokea hapo kwetu siku ya kwanza kabisa. Nilikuwa kwanza kushtuka. Nikatazama kwanza saa. Ilikuwa ni kama saa 7 tu ya usiku. Yaani bado mapema kabisa. Niliacha tabasamu la dharau kwa sababu niliweza kupata picha hichi kijiji. Hichi kijiji kinaonekana kina wachawi wengi sana. Na si wachawi tu, ni wajasiri pia. Ina maana kazi yao kubwa ni kuanga, kwa sababu haiwezekani mtu akaja kuanga saa 7 za usiku. Saa 7 kwa mjini ni bado mapema kabisa, hasa mjini niliotoka mimi. Yaani saa 7 za usiku ilikuwa kuna watu wanaendelea na biashara kabisa. Sasa ukiona sehemu ambayo wachawi wanaanza kuanga saa 7 za usiku, ina maana uko uchawi ni mwingi, lakini pia hawana kazi za kufanya tofauti na uchawi. Basi bwana, nilimtazama mke wangu kitandani. Alikuwa amelala fofofo. Sidhani kama alikuwa akisikia chochote. Nikanyanyuka taratibu, nilipiga hatua na kusogelea mlango, kwa sababu nyumba pia ilikuwa ni ya mabanzi, hiyo nyumba yetu sasa. Na mlango pia ulikuwa ni wa bati. Nilifungua ule mlango, nikatoka mpaka nje. Nilichungulia kulia na kushoto, sikuona chochote. Basi hapo nilipiga hatua mbele zaidi, nikasimama katikati ya kiwanja. Nilikuwa sasa nikitazama juu ya bati nione huyo mtu ambaye anamwaga mchanga, lakini sikuona chochote. Nilipiga hatua na kurudi mpaka ndani. Nikaingia chumbani kabisa, lakini nikapata wazo kuhusu kwenda kwenye chumba cha watoto. Kwa hiyo nilitoka tena nje nikaelekea mpaka kwenye chumba cha watoto. Walikuwa salama na wao walikuwa wamelala tu, lakini wakati narudi nilishtuliwa na sauti ya mtu. Kelvin. Niligeuka haraka haraka sana. Nani huyu ambaye anaweza kuniita kwenye hichi kijiji? Na ikiwa bado watu hawajanifahamu. Alikuwa ni mzee mmoja hivi bwana. Yaani ninaposema mzee namaanisha alikuwa mzee kiasi kwamba mvi zilikuwa zimejaa kwenye kichwa chake chote, na sio kichwani tu, hata ndevu zake ndefu pia na zilizojaa kidevuni pia nazo zilikuwa na mvi. Alikuwa ameshikilia bakora, lakini kiunoni alikuwa amejifunga kaniki nyeusi. Nilimtazama. Nilikuwa nikimtazama kwa hamaki, nikitaka kusikia anataka kuniambia nini, kwa sababu kwa kumwangalia tu nilikuwa nimeshamjua yeye ni nani. Nikanyamaza tu kimya, nikaendelea kumtazama. Habari yako mchungaji, alisema ule mzee. Sikuitika salamu yake. Niliendelea kukaa kimya tu nikimtazama, kwa sababu nilijua lengo la kuja pale. Nilihisi kabisa amekuja kunipatia onyo. Kwa hiyo nilikuwa nikikaa kwa makini nikisubiri onyo lake. Akaendelea, lengo la kuja hapa sijaja kwa ubaya kabisa.
Nimekuja kwa uzuri. Cha kwanza tulikuja kukujaribu kama ni mtu ambaye ni mrahisi. Lakini hapana, unaonekana ni mchungaji wa kweli kabisa, alisema yule mzee. Nikaendelea kumtazama. Akaendelea, lakini pia mchungaji, unajua hichi kijiji chetu kina sheria zake na tamaduni zake ambazo zimeanzia kwa mababu na mababu. Namaanisha kwamba vizazi, karne na karne. Sasa ni kama ulivyokuja hapa, nadhani hukuwahi kuona nyumba ya ibada. Wewe kuja kuleta utamaduni wako wa kuweka nyumba ya ibada ni jambo ambalo limetuchukiza sana. Lakini utatuchukiza zaidi kama kuja kwako hapa kutaharibu mipango yetu. Nadhani umenielewa. Leo sijaja kwa shari kabisa, alisema yule mzee. Kisha hakutaka kunisikiliza nitamwambia nini. Aligeuka na kuanza kuondoka. Nilibaki nikimtazama mpaka pale ambapo alipotelea kabisa. Nilipiga hatua na kurudi ndani. Nikarudi mpaka chumbani kwangu. Niliketi sasa juu ya kitanda nikiendelea kutafakari ya maneno yake. Kusema ukweli sikuwa hata nimeogopa, kwa sababu sio mara yangu ya kwanza kucheza na watu kama hawa. Na hata mjini nilikuwa nimepata umaarufu kwa ajili ya hawa watu. Nilikuwa nikiitwa kwa jina la kiboko ya wachawi. Ndio jina maarufu ambalo nilikuwa nikiitwa huko mjini. Kwa hiyo baada ya kutafakari kwa muda, nikaona hakuna maana yoyote. Kama amethubutu kuja mbele ya macho yangu, ina maana wameshanijaribu wakashindwa. Wakaona ni moto mzito. Kwa hiyo nililala tu pale na nikaja kushtuka asubuhi na mapema, kwa sababu nilikuwa nina utaratibu wa kuamka saa 11 na kuanza kusali. Nilikuwa nikiomba Mungu mida kama hiyo. Basi bwana, asubuhi kulipokucha mke wangu aliamka na akaendelea na kazi za hapa na pale. Sasa unajua kufungua kanisa tu haitoshi. Kwa hiyo ilibidi tuanze semina, yani tuanze harakati zile za kuzunguka nyumba hadi nyumba na kujaribu kuwahubiria kuhusu neno la Mungu, na pia tukiwapatia tiketi za kualika kanisani. Yani tulikuwa tukijitambulisha kwamba sisi ni waumini wapya na vitu kama hivyo. Yani namaanisha tulikuwa tukiwaeleza kwamba tumefungua kanisa letu jipya. Kwa hiyo kama mtu atapendezwa inabidi aje. Baadhi ya watu walitupatia ushirikiano. Yani kuna nyumba tulikuwa tukienda kweli wanatupatia ushirikiano, lakini kuna baadhi ya nyumba walikuwa hawataki hata kutusikiliza. Nao nilielewa tu hichi kijiji kilikuwa kimejaa wachawi mno, na ndio maana hata maendeleo yake yalikuwa ni magumu. Naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo tulizunguka pale kama siku 6 zote za wiki, kwa sababu siku ya ibada ni Jumapili. Tulikuwa tukisubiri Jumapili, na Jumapili ilipofika kweli ibada iliendelea. Lakini sasa siku ya kwanza kabisa naanza kuhubiri, yani naanza huduma ya kanisani pale kijijini, walikuja watu wawili tu kwenye kijiji kizima. Ilinivunja moyo, lakini mke wangu mimi alinitia moyo na kuniambia kwamba ule ulikuwa ni mwanzo, na kadri tunavyozidi kushawishi watu basi waumini watazidi kujaa, itafika mahali wataelewa kwamba tunafanya nini. Nilimwambia mke wangu sawa. Nikafanya ibada kwa wale watu wawili tu ambao walikuwepo pale. Nikahubiri neno. Kiufupi ibada ikaendelea mpaka pale ambapo iliisha. Na baada ya ibada kuisha, wale watu waliondoka zao. Tukabaki mimi na mke wangu. Nakumbuka siku hiyo sadaka ilipatikana 200 tu. Yaani kila mtu pale alitoa 100 100. Tulimshukuru Mungu hata kwa hicho kidogo. Sasa maisha yaliendelea pale kijijini. Yaliendelea kabisa. Hatukuchoka kwenda kwenye nyumba za watu na kuwahubiria kuhusu neno la Mungu. Na namshukuru Mungu kiukweli. Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, tulizidi kupata waumini, japokuwa hawakuwa wengi sana. Ila angalau sasa hivi kanisa lilionekana kama ni kanisa. Matukio nyumbani yalikuwa yakiendelea kila usiku, lakini hilo halikunirudisha nyuma kabisa. Halikurudisha imani yangu nyuma. Niliendelea kukaza buti na kuendelea kumwabudu Mungu. Nakumbuka siku moja ilikuwa siku ya ibada, Jumapili kabisa, tukiendelea na ibada. Katikati ya maombi, ghafla tu tulisikia kishindo huko nje, hali iliyofanya watu wote tustaki. Yaani kulitulia ghafla. Nikawatazama waumini. Waumini nao walikuwa kimya tu, ni kama hata walisikia kile kitu ambacho kimetokea. Sasa ikabidi nitoke pale haraka. Nilitoka pale madhabahuni, Nikapiga hatua mpaka nje ya kanisa. Nilikuta mtu, yaani kuna mwanamke ambaye ni mama kabisa, mtu mzima. Alionekana ameanguka na ungo. Ilikuwa ni aibu kubwa mno kwake. Sasa baada ya kufika pale na kushuhudia, ndipo waumini nao walianza kutoka. Na ilikuwa ni mshangao kwa kila mtu. Na dakika za kuhesabu tu kijiji kizima kilijaa pale. Watoto walikuwa wakimshuhudia ule mama. Nilipiga hatua za taratibu na kumsogelea ule mama pale chini. Nikamuinamia sasa. Unaitwa nani? Nilimuuliza. Naitwa Getruda. Getruda? Ndiyo. Unaishi wapi? Naishi mtaa wa tatu tu kutokea hapa. Mtaa wa tatu, si ndio? Ndiyo. Ulikuja hapa kufanya nini? Hapana, sikuwa nakuja hapa kanisani mchungaji. Bali ulikuwa unaenda wapi? Nilikuwa naenda sehemu nyingine. Nimetoka kwenye kazi yetu usiku. Sasa kwa bahati mbaya nimechelewa kurudi. Na safari wakati napita, ndipo nikawa nimepita nje ya ile kanisa. Ndege yangu ikawa imeishiwa mafuta. Ndio nikawa nimepata ajali. Alizungumza yule mama bila hata aibu. Yaani ndege, kwamba ule ungo ulikuwa ni ndege kwake. Nilimcheka tu kwa dharau. Kisha nikasimama. Nilichokifanya, niliendelea kuomba. Yaani nilizidisha nguvu mara mbili ya ile mwanzo. Niliomba sana na yule mwanamke alianza kuungua pale chini. Alikuwa akipiga kelele. Na muda sio muda, ilikuja familia yake. Nao walishangaa sana baada ya kumuona mama yao pale. Basi bwana, baada ya kuomba kama nusu saa hivi, hatimaye yule mama alikaa sawa, na nikampatia sharti moja tu, kwamba anatakiwa aache uchawi. Unajua kuwa na namna hata ya kukataa. Alikuwa akilia tu kwa ajili ya aibu. Niliendelea kuomba na mwisho kabisa vile vitu vyake pale viliungua. Hii ilikuwa ni ishara kwamba ule uchawi ulikuwa umemuondoka. Huyu mama alinishukuru sana na akaniambia kwamba ameshatumika kwa muda mrefu, na kwa kupitia uchawi amejikuta akiwatoa wajukuu wake wengi sana. Yaani amekuwa akiwala nyama. Alinishukuru na akaniambia hana cha kunilipa zaidi, atanipatia ekari moja ya shamba. Hiyo ni kama tu shukrani. Nilimwambia mama hakuna haja ya kufanya hivyo, lakini alisisitiza kwamba ni lazima afanye vile, na hiyo ni kwa sababu nimemuondoa kwenye kifungo kikubwa mno. Nilishukuru, nikakubali pia zawadi yake. Sasa bwana, kusema ukweli, lile tukio lilinipatia umaarufu mno. Nilianza kujulikana na watu walianza kutoka sehemu mbalimbali, yani kwenye vile vijiji vya karibu. Sasa walikuwa wakija Jumapili. Sasa nikawa najaza waumini, yani kutokea kwenye waumini 10 nikafikisha waumini 50. Walikuwa ni wengi sana kwangu, kwa sababu pia sikuwa nimetegemea. Kutokana na uchawi wa hichi kijiji, niliamini kwamba wachawi ni wengi zaidi, lakini kumbe bwana, kutokana na watu ambao walikuwa wakilogwa mno, walikuwa wakiogopa na walikuwa wametishwa kwamba hawawezi kufuata imani nyingine yoyote ile, wala hawezi kukubali masuala ya dini pale kijijini. Kwa hiyo mimi walianza kuniona kama mkombozi wao. Sasa maisha yaliendelea, lakini bado yaliendelea kuwa magumu maisha yenyewe, kwa sababu unajua kijijini hakuna pesa kama mjini. Kwa hiyo hata wale waumini ambao nilikuwa nao walikuwa wakitoa pesa tu za kubangaiza, 100 100, 200. Sana sana mtu akikuonea huruma na labda neno lako likamuingia sana, anaweza akakuletea mahindi au mwingine analeta mchele. Nilikuwa nikishukuru Mungu pia kwa sababu angalau tulikuwa tunapata hata hiyo riziki kidogo, na nikaona kwa namna fulani watu walikuwa wakiuthamini uwepo wangu pale. Siku moja sasa, kama kawaida, nikiwa nimelala usiku usingizini, mlango ulianza kugongwa. Nilishtuka, lakini kwa uchovu sasa nikasema sifungui, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshajua ni kina nani. Nilikuwa nimeshawafahamu. Kwa hiyo nilijigeuza upande wa pili, nikajifunika vizuri shuka. Lakini ghafla nilishtuliwa na kishindo. Kilikuwa ni kishindo kikubwa sana kwenye paa langu la nyumba, na maanisha bati. Yaani ni kama jiwe lilikuwa limepigwa juu ya bati. Lilikuwa ni jiwe kubwa mno, kwa sababu nilipotazama juu, bati kidogo lilikuwa limebonyea. Unaweza ukawaza ni jiwe kubwa kiasi gani. Basi hapo nilishindwa kuvumilia. Nikajiinua kutoka pale kitandani, nikausogelea mlango. Nilizungusha komeo pale na kutoka mpaka nje kabisa. Nilimkuta yule mzee akiwa ameketi, na leo hakuwa peke yake. Alikuwa yuko na mwanamke mmoja hivi, naye ni mzee pia kama yeye. Mikononi mwao walikuwa wameshika vibuyu. Niliwatazama kwa zamu. "Karibu mchungaji, uketi," alisema yule mwanamke. Sikutaka kubisha. Nilisogea pembeni yao na kuketi. "Mchungaji, unakumbuka mara ya mwisho nilikuja na nikawa nimekupatia onyo? Nilikupatia sheria na taratibu za kijiji chetu. Unakumbuka?" Aliniuliza yule mzee. Nikatikisa kichwa kisha nikamwambia, "Nakumbuka, lakini mimi sifuati maneno yako. Nafuata maneno ya Mungu pamoja na maamrisho yake." Nilimjibu yule mzee. Akamtazama yule mwanamke ambaye alikuwa naye. "Kijana, hivi unajua bado ni kijana mdogo mno. Ndio maana pia tukaamua kukuchukulia serious kiasi hicho. Lakini sasa tunapoelekea tunaona kama unaenda kutupanda vichwani. Naomba nikuulize kijana, hivi huko ulikotoka hakuna wazazi? Nakuuliza, hakuna wazazi?" Aliuliza yule mwanamke. Alikuwa akinitolea ile macho yake makali kama ya paka. Nikacheka kidogo. "Ninao, lakini kwa bahati nzuri sio wachawi kama nyie. Na wao wanamwamini Mungu na kumpenda." Nilimjibu hivyo. Basi alisonya tu. Yule mwanamke alisonya na kisha akamtazama yule mzee. "Nilikwambia mimi, huyu kijana anaonekana ni mjeuri sana," alisema yule baba. "Hapana mzee, unajua nyewe ndio mnashindwa kunielewa. Mimi nilikuwa nadhani kama kila mtu asimame kwenye nafasi yake. Nyie muendelee na kazi yenu na mimi niendelee na kazi yangu. Niliwaambia hivyo, lakini yule mzee akatikisa kichwa kukataa. "Hivi unajua tokea umekuja hapa hauna hata miezi 2, lakini tayari umeshamchukua mwanachama mwenzetu mmoja. Hilo jambo limetukasirisha mno. Unajua nini kijana, nimekuja kukupatia onyo lingine, na hii ni mara ya mwisho kabisa. Lakini nilikuwa na wazo mzee Muhina, hivi kwa nini huyu kijana tusimtumie sisi?" Aliuliza yule mwanamke. Nilianza kuangua kicheko. Nilicheka sana. "Hivi mnajisikia mnachokizungumza? Nyie ni wachawi na mimi ni mtumishi wa Mungu, tena muumini wa kweli kabisa. Alafu mnasema eti munitumie mimi? Hilo haliwezi kutokea. Na nawaambiaje, msubiri kiama chenu kama nilivyomfanyia mwenzenu, na nyie kinaenda kuwakuta hicho hicho." Niliwajibu hivyo, kisha sikutaka kuendelea kuwasikiliza. Nilipiga hatua na kuanza kuondoka, lakini nilipofika mlangoni, yule mzee aliniita, "Mchungaji Kelvin." Niligeuka nikawatazama kwa makini, na wao sasa walikuwa tayari wameshasimama. "Kama umeamua kutangaza vita na sisi, na kuahidi kwamba tutakuonyesha," alisema hivyo. Sikuwajibu kitu. Nilishika komeo, nikafungua mlango na kuingia mpaka ndani. Nilielekea kitandani nikajilaza pale, nikajifunika shuka mpaka juu, kwa maana ya kwamba sikuwa nimejali maneno yao hata kidogo. Basi mimi nililala, na asubuhi niliamka, mambo yaliendelea kama kawaida. Yaani shughuli zangu ziliendelea za kawaida, kwa sababu pale nyumbani tayari tulikuwa tuna mbuzi kama watatu hivi. Nilikuwa nikiwahudumia wale mbuzi. Sasa bwana, wakati naendelea na shughuli za hapa na pale, ghafla tu nilimsikia mke wangu akipiga kelele. Wakati mke wangu alikuwa akipika jikoni, na alikuwa akipika na mtoto wetu wa mwisho ambaye alikuwa na miaka kama 4 tu hivi, wa kike. Sasa ile kelele ilinishtua mno. Nikasimama haraka haraka, nikakimbilia mpaka kule jikoni. Lilikuwa ni jiko la mambao pia. "Kuna nini mke wangu?" Nilimuuliza mke wangu, lakini kabla hajanijibu, macho yangu yalitoka kwa ule mtoto wangu pale chini. Alikuwa amekakamaa. Yaani ni kama alikuwa mtu mwenye nini ile tunaweza kusema ule ugonjwa wa kukakamaa. Nilipiga hatua za haraka haraka na kumsogelea. "Nini kimetokea kwani?" Nilimuuliza mke wangu. "Sielewi mume wangu. Alikuwa ameketi hapo na ghafla tu akaanza kufanya hivyo. Mume wangu ni kama vile ana kifafa," alisema mke wangu. Nikamsogelea kwa makini zaidi, kisha nikamtazama mke wangu. "Hapana, sio kifafa," nilisema hayo maneno. Mke wangu sasa alikuwa akinitazama kwa umakini zaidi. "Unamaanisha nini mume wangu?
Ina maana unajua kinachomuuma? Ndiyo, hizi ni fitna na hili ni kama onyo. Nilimwambia hivyo mke wangu. Sasa kwa nini jamani wamuingize mtoto wangu kwenye kitu ambacho hata hahusiki? Mume wangu, sitaki kabisa mwanangu afe. Sitaki na wala sitakuelewa. Kwa sababu, alisema mke wangu, lakini kabla hajamaliza kauli yake nikamdaka. Kwa sababu nini? Nilijua kabisa hichi kijiji sio kizuri kuanzia mwanzo, na nikawa nimekwambia mume wangu. Lakini nilikushirikisha mke wangu mwanzo kabisa, na ukawa umekubali kwamba mimi nije nifungue kanisa huko kijijini. Tatizo wanawake mnapenda sana kulaumu, na huwa mnalaumu pale linapotokea tatizo. Yaani huwa hamtafuti njia ya kutatua, nyie huwa mnaishia kwenye lawama tu. Nilimwambia mke wangu kwa hasira. Basi nilimnyanyua mtoto wangu nikapiga naye tu mpaka kule ndani kabisa, ni sebuleni. Nilimlaza juu ya kochi la mbao ambalo lilikuwa liko hapo. Nilikuwa nikimtazama. Yaani kadri sekunde zilivyokuwa zinazidi kusogea ndivyo alivyozidi kukakamaa. Na sasa hivi sasa alikuwa kaung'ata ulimi. Yaani ulimi ulikuwa uko nje, alafu yeye kaung'ata. Kiufupi alikuwa na hali mbaya. Sasa hapo nikawaza nafanya nini? Likanijia wazo. Nilimchukua ule mtoto nikampakiza kwenye baiskeli yangu. Kwa sababu zahanati haikuwa mbali sana, nilielekea mpaka zahanati na ikuchukua muda nikawa nimefika. Wale wauguzi wa pale walinikimbilia kwa haraka sana, wakanisaidia kumshusha mtoto pale kwenye baiskeli ambayo nilikuwa nimembeba. Wakamuingiza mpaka kwenye wodi. Walimfanyia vipimo vyote, lakini mtoto hakuonekana kuwa na tatizo. Basi hapo walimpatia tu huduma ya kwanza hivyo hivyo bila kujua tatizo ni nini. Lakini wakati wanaendelea kumhudumia, daktari mkuu kabisa wa pale, yani muuguzi mkuu, aliniita. Tukatoka mpaka kwenye ofisi yake kwa ajili ya mazungumzo. Mchungaji, wewe ni mchungaji Kelvin, si ndio? Ndio, ndo mimi dokta. Unajua nilikuja kanisani kwako wiki kama mbili hivi zilizopita. Na nilikuja baada ya kusikia taarifa zako. Kiukweli hata neno lako pia liliniingia mno, alizungumza yule daktari huku akitabasamu. Nashukuru sana dokta. Nashukuru kuona kama neno langu lilikuingia. Lakini pia wanafurahi zaidi kama ninapozungumza hivyo mko mnayofanyia kazi maneno yangu. Ya, ni kweli kabisa mchungaji. Unajua hizi wiki mbili ni vile tu nimekosa muda, na kwa bahati mbaya kila ninapofika Jumapili zamu yangu inakuwa ni asubuhi. Kwa hiyo nashindwa kufika kwenye misa ya kwanza kabisa, alisema yule daktari. By the way mchungaji, nimeona hali ya mtoto wako na kama tulivyompima hakuna ugonjwa wote ambao unamsumbua. Na hapo hapo nikawa nimepata wazo mchungaji, alisema yule daktari huku akinitazama kwa umakini mkubwa. Unajua mchungaji, yani bila kukopesha maneno, bila kuzungusha sana, mchungaji, kiukweli ni hivi, mwanao amerogwa na wala hana ugonjwa wote wa hospitali, na unavyoendelea kukaa hapa ni kama unachelewesha tu muda au unapoteza muda, alisema yule daktari. Niliendelea kukaa tu kimya nikimsikiliza. Hili limenikumbusha mbali sana, miaka 5 iliyopita, mara ya kwanza kabisa nilipokuja kufanya kazi hapa. Nakumbuka siku moja kuna mama alikuja kwa ajili tumuhudumie, ila kwa bahati mbaya tulikuwa na mgonjwa mwingine wa emergency ambaye alikuwa anataka kutibiwa haraka sana, lakini yule mama alikuwa pale nje na alikuwa akiendelea kufoka. Akasema kwamba sisi hatujali kuhusu ugonjwa wake. Tulijaribu kumuelewesha sana, na kwa bahati mbaya sasa, unajua hizi hospitali za kijijini ni kama hivi, wauguzi tupo wachache. Basi tulijua yule mama yuko peke yake, lakini mwisho wa siku kabisa kumbe yule mama alimleta mjukuu wake, na mjukuu wake alikuwa ni mdogo tu. Na sasa kwa bahati mbaya au akili zao walivyo hawajaelimika, mtoto alimwacha nje. Yaani alikuwa amemwacha nje na mtu, na yeye kaja kushika nafasi huku ndani. Kwa hiyo sisi wauguzi hatukulitambua hilo. Yule mtoto alifariki pale pale nje, na tulikuja kugundua tukiwa tumeshachelewa kabisa. Yaani hapo mchungaji, laiti kama tungefahamu kuanzia mwanzo, tungeachana na huyu mgonjwa ambaye tulikuwa tunamhudumia Na tukamhudumia mjukuu wa yule bibi. Lakini sasa ulikuwa ni uzembe wake, naweza nikasema hivyo, na kushindwa tu kujielezea. Lakini kilichonikuta unajua ni nini? Aliniuliza yule daktari. Nikatikisa kichwa kukataa. Nilipoteza mke na mtoto kwa siku moja. Yaani siku hiyo hiyo nilipofika nyumbani nilikuta mke wangu ana hali mbaya sana na mtoto alikuwa tayari ameshafariki. Nilipojaribu kumpatia mke wangu huduma ya kwanza, naye alifariki hapo hapo. Lakini baada ya mazishi, niliporudi kazini, yule bibi alikuja na kunipatia pole. Hapo ndipo nikajua kwamba yeye alikuwa anahusika na kila kitu. Ndio maana nakwambia mchungaji, kutokana na hali yako na sifa zako ambazo nimeshazisikia hapa kijijini, 100% kuna mtu ambaye anakuchezea mchezo. Na nataka nikuhakikishie mchungaji, inabidi uwe karibu sana na Mungu, kwa sababu sio utani. Hawa watu wanaweza kumpoteza mtoto wako, na sio mtoto tu, hata familia yako yote hawaoni hasara kupoteza. Hichi kijiji ni kibaya mno, alisema yule daktari. Lakini kidogo nilikuwa nimeshaanza kupata hofu. Mwisho wa siku mimi ni binadamu, na mbaya zaidi ni bora wangekuwa wanacheza na mimi, lakini wao wameenda mpaka kwenye familia yangu, jambo ambalo ni la hatari mno. Nilimshukuru tu yule daktari. Kisha kama alivyokuwa ameshauri mwanzo, nilimchukua mtoto wangu nikarudi naye mpaka nyumbani. Mke wangu aliponiona tu alisogea karibu. Imekuwaje mume wangu uko hospitali? Vipi? Amepatiwa dawa? Aliuliza mke wangu. Sikumjibu kwanza. Nilimtoa mtoto kwenye baiskeli nikamuingiza mpaka ndani. Sasa mke wangu naye alikuwa yuko nyuma yangu, na sio mke wangu tu, hata wale watoto wetu wakubwa wale wawili nao walikuwa wako nyuma yangu. Bila shaka walikuwa wameshajua kuhusu hali ya mdogo wao. Mke wangu, mtoto haumwi chochote, nilisema hivyo. Mke wangu hapo hapo alianza kuangua kilio. Mungu wangu, ni mtihani gani tena huu? Tunafanyaje sasa mume wangu? Tunafanyaje? Aliniuliza mke wangu. Unajua hautaki kupaniki kabisa Mage. Hutaki kupaniki. Inataka tukae na kujua namna ya kufanya. Na hapa hakuna cha kufanya zaidi ya kuwa karibu na Mungu. Na kwanza nataka wote tujiandae na tuingie kwenye maombi sasa hivi, nilimwambia mke wangu pamoja na wale watoto wangu wengine wakubwa. Wote walifanya hivyo. Basi tulikusanyika na tukaanza kufanya maombi. Tulifanya maombi sana. Lakini cha ajabu sasa, kadri tulivyokuwa tunazidi kuomba, ndivyo hali ya mtoto ilizidi kuwa mbaya. Hali ambayo ilizidi kutuogopesha zaidi. Mke wangu hakuwa na hali, alikuwa akilia tu. Lakini mimi niliamini kwamba huu ni mtihani ambao Mungu alikuwa akinipitisha. Na huu ni mtihani ambao ni kama Mungu alikuwa akinijaribu imani yangu. Nilielewa hivyo. Kwa hiyo mimi sikuwa nikipaniki sana. Hali ilikuwa ni kwa mke wangu. Unajua wanawake kidogo mioyo yao ni mepesi. Mke wangu alikuwa akilia muda wote. Basi bwana, hiyo siku tulilala na mtoto wetu chumbani na tulikuwa tukimuombea tu. Yaani ilikuwa kila ninaposhtuka namuombea. Mke wangu ndo hakuweza kulala kabisa. Sasa unajua yule mzee ambaye amekuwa akinijia, sijawahi kumuona mchana. Kwa hiyo hata sijui naweza nikampata wapi. Kwa sababu mchana sijawahi kumuona. Sijui anaishi wapi, anapatikana wapi, wala sijui jina lake. Nilikuwa nimeshalisahau kabisa. Japokuwa nilikumbuka kwamba usiku wa jana kuna yule mwanamke aliyekuja naye na alimtaja jina. Lakini hilo jina nilikuwa tayari nimeshalisahau. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwenda kumtafuta. Na kama walijua, sikuwaona tena. Siku ziliendelea kwenda. Hali ya mtoto ilizidi kuwa mbaya. Na sio hali ya mtoto tu. Unajua hata wale waumini ambao walikuwa wakizidi kujaa siku baada ya siku, sikuwa nikiwaona tena. Yaani waumini walikuwa wakizidi kupungua. Na sikujua ni kwa ajili ya nini. Maisha sasa yalizidi kuwa magumu maradufu. Yaani mara mbili ya ile mwanzo. Kila siku mke wangu alikuwa akilia tu. Na sio mke wangu tu, hata watoto wangu walio wakubwa hawakuwa na furaha hata kidogo. Hawezi kuwa na furaha ikiwa ndugu yao yuko kwenye hali kama ile. Mtoto wangu huyu mdogo alikuwa akizidi kuisha siku baada ya siku. Na naomba nikwambie ndugu msikilizaji, hakuna kitu kinauma Kama uuguliwe na mtoto, na tena mtoto aumwe ule ugonjwa wa serious kabisa, yani uwaga ni kitu kibaya mno, na hali hiyo inawaathiri sana wanawake, kwa sababu unajua kiuhalisia mwanamke ana uchungu kuliko mwanaume, namaanisha uchungu wa mtoto. Kwa hiyo mke wangu naye alijikuta akipungua. Mke wangu alikuwa akipungua mno. Furaha ya nyumbani ilipotea kabisa. Yaani nyumbani kwangu kulikuwa kama nyumba ya msiba muda wote. Ni kama tulikuwa tukisubiri ule mtoto afe. Na hata kabla hajafa, tayari nyumba yetu ilishageuka kuwa nyumba ya msiba. Hilo jambo lilikuwa likiniumiza mno. Nilikuwa nikimpigia mchungaji Stefano nikimwomba ushauri, lakini alikuwa akiendelea kusisitiza tu kwamba niendelee kuwa imara. Na kile kilikuwa ni kipimo kutoka kwa Mungu. Mimi niliendelea na msimamo wangu na nilijiapiza kuendelea na msimamo wangu ule ule. Lakini mke wangu alizidi kunililia kila siku. Alikuwa akinihukumu, alikuwa akinilaumu. Yaani unaweza ukasema kwamba mimi nilihusika na kumroga mtoto wangu. Lakini ndio hivyo tena. Sasa unajua, kutokana na mke wangu alikuwa akinilaumu mno, nilianza kuwaza kitu kimoja. Yaani siku moja tu nikiwa nimekaa baada ya kutazama hali ya mtoto wangu, nikapata wazo. Hivi kwa nini nisimtafute ule mzee? Nikazungumza naye tu na kumwomba msamaha ili haya yote yaishe, kwa sababu familia yangu ni bora kuliko chochote. Kweli unajua mambo ya dini, Mungu ni bora zaidi. Lakini sasa huu mtihani ulikuwa ni mzito sana kwangu. Ulikuwa ni mgumu sana kwangu. Yaani kati ya kuchagua familia au kuchagua dini, ilikuwa ni mtihani mzito. Basi bwana, kila siku nilikuwa nikiomba. Sasa nilikuwa nikimwombea ule mchawi aje pale nyumbani, kwa sababu sasa hakuwa hata akija pale nyumbani. Kanisa kuna kipindi ilifika tukawa tunaenda kwenye ibada, najikuta niko mimi pamoja na watoto wangu na mke wangu tu, hakuna mtu mwingine wa pembeni. Hilo jambo likazidi kunichanganya zaidi. Maisha yakazidi kuwa magumu mno. Yaani kiufupi ni kwamba kila tulichokopo tunagusa kilikuwa kishikiki. Sasa nikiwa nimeendelea kukata tamaa pale, kwa sababu mke wangu alikuwa akitoa wazo kwamba turudi mjini, ila niliogopa endapo nikirudi mjini naweza nikampoteza mtoto wangu kabisa. Kwa hiyo suluhisho pale niliona ni kuonana na yule mzee ambaye sikujua pia nampatia wapi. Ilipita kama miezi 6 hivi. Siku moja nikiwa nimelala usiku, mlango uligongwa kama kawaida. Nilishtuka kutoka usingizini. Nikaenda kufungua mlango. Sikuamini macho yangu. Alikuwa ni yule mzee akiwa pamoja na yule mwanamke. Walikuwa wakinitazama. Nyuso zao zilikuwa zimepambwa kwa tabasamu. Habari yako mchungaji? Walinisalimia hivyo. Sikuwajibu chochote, nilipiga magoti. Nilipiga magoti mbele ya ule mzee. Tafadhali sana mzee wangu, niko tayari kuacha kila kitu. Nipo tayari kuondoka hapa kijijini, lakini tafadhali naomba uniachie mwanangu, uiache na familia yangu. Tafadhali sana mzee. Niliendelea kulia. Nilikuwa naongea huku nikilia, machozi yalikuwa yakinitiririka mithili ya maji. Yule mzee alitazamana na yule mwanamke. Kisha yule mwanamke akasema neno moja tu. Nilikwambia mimi mzee Muhina, nje itafanya kazi vizuri, alisema yule mwanamke. Mzee Muhina akacheka. Sasa naanza kukuamini, na ndio maana nikakwambia baada ya uongozi wangu kiongozi unayefuata ni wewe, alisema yule mzee akimwambia yule mama. Yule mama alicheka tu. Ehe, niambie mchungaji, umeshabadili mawazo yako? Aliuliza hivyo mzee Muhina. Ndiyo mzee, mimi niko tayari kabisa kuondoka hapa. Yaani hata kesho baada ya mwanangu kupona, naondoka mimi pamoja na familia yangu. Nakuomba sana mzee wangu, nilimwambia ule mzee. Akamtazama ule mwanamke na wakacheka zaidi, yani walikuwa kama vile wakijipongeza. Sasa sikia, lengo la kukufanyia hivi sio uondoke hapa kijijini. Hapana. Na wala hatutaki uliachie kanisa lako, alisema ule mzee. Nikashtuka sana. Naam, unamaanisha nini mzee wangu? Namaanisha kwamba tunataka uwe mtu wetu na uendelee kumiliki kanisa lako kama ulivyokuwa ukifanya.
Na kama ukikubali, watu wote watarudia kukuamini kuanzia mwanzo. Lakini sasa hawatakuwa chini ya Mungu, bali watakuwa chini yetu. Na maanisha kuwa sisi tutakuwa tunawaroga watu na wewe unawatibu, na si unawatibu kwa njia za Mungu, kwa sababu sidhani kama baada ya kushirikiana na sisi huyo Mungu atakuwa upande wako tena, alisema ule mzee. Kisha wakaanza kucheka yeye pamoja na ule mama. Walinicheka sana. Haya maneno yalikuwa yamenishtua. Nikasimama kutokea pale chini. Itakuwaje sasa mzee? Yaani niendelee kuwa na nyie alafu niendelee kumiliki kanisa? Inakuwaje yani? Mimi sielewi. Utaelewa tu kijana wangu. Na hivyo ndivyo tulivyochagua sisi. Kama hautaki, basi tutaanza na hii nyama ndogo, alafu itafuata nyama kubwa, alisema ule mzee, kisha akaendelea kucheka. Hapo sasa ilibidi tu niwasikilize. Nikajikaza kisabuni. Nataka nifanye nini? Tunataka tu ukubali, na baada ya kukubali, kesho asubuhi ukiamka mwanao ni mzima kabisa, na Jumapili unaenda kufungua kanisa lako, alisema yule mzee. Basi nilitafakari kwa muda, nikakumbuka maneno ya mke wangu, nikakumbuka familia yangu ilivyokuwa na huzuni. Nimekubali, nilisema hivyo. Basi walicheka sana. Sawa, wewe ni mwelewa sana, na ndio maana pia tumetokea kukupenda. Sasa sikia, kesho ukiamka asubuhi mwanao atakuwa mzima kabisa, lakini pia Jumapili itabidi ukafungue kanisa. Sawa, nimekuelewa mzee wangu, lakini pia kabla ya Jumapili, namaanisha kwamba Jumamosi tutakuja kukuchukua ili tukakutambulishe kwenye chama, alisema ule mzee akionekana mwenye furaha mno. Sawa mzee wangu, niliitikia tu hivyo. Basi wale waliondoka waligeuka na kuanza kuondoka zao. Mimi niliwatazama mpaka pale ambapo waliondoka zaidi na kupotelea. Nikaingia ndani. Nilikuwa nikimtazama tu mwanangu pale alipokuwa amelala, nikiamini kesho ataamka akiwa mzima kabisa. Kweli bwana, baada ya muda kidogo usingizi ulinipitia na nilikuja kuamka asubuhi. Tena niliamshwa na kelele za mke wangu. Mume wangu, alisema mke wangu baada ya kuniona mimi nimeamka. Vipi kwani? Mtoto yuko wapi? Nilimuuliza mke wangu, kwa sababu mtoto sikumuona pale kitandani. Mume wangu, Mungu ni mwema sana. Hakika Mungu ni mwema, alisema mke wangu akionekana mwenye furaha mno. Nikakaa vizuri. Nini kimetokea? Mtoto yuko nje anacheza. Unajua nimeamka asubuhi, sijamkuta hapa kitandani. Nikaogopa sana. Nilipiga hatua za haraka haraka na kutoka mpaka nje. Yule kule nje anacheza mume wangu. Ashukuriwe Mungu. Hakika Mungu ni mwaminifu, aliendelea kusema mke wangu. Ila mimi sikuwa na furaha hata kidogo, kwa sababu nilikuwa najua nimeingia makubaliano na shetani. Mume wangu, mbona kama huna furaha? Aliniuliza mke wangu. Nikatabasamu. Hapana, ninao furaha mbona mke wangu, kwa nini sifurahi? Wakati ni jambo ambalo lilifanya nyote mkakosa raha. Na sio nyie tu, hata mimi pia sikuwa na raha, nilimjibu mke wangu. Basi ngoja nikakuandalie chai. Sio nikuandalie tu wewe, niandae chai kwa ajili ya familia. Lakini pia mume wangu, kuna kitu. Kitu gani tena kingine? Leo wamekuja watu wengi sana, walikuwa kama 10 hivi. Wamekuja kwa ajili ya kuuliza eti tofauti na Jumapili kuna siku ya maombi. Ukawajibu vipi? Nikawajibu hapana, ila Jumapili utapanga ratiba rasmi, alisema mke wangu. Hapo sasa nilikaa kimya tu. Nilikuwa nikitafakari na kujiuliza kwamba bila shaka makubaliano na yule mzee ameanza kufanya kazi sasa. Hakika Mungu ni mwema mume wangu. Umeona sasa, ameanza kunyoosha milango yetu yote, anaifungua tu. Ni muda sisi kupita mume wangu tukiwa salama kabisa. Ni kweli kabisa mke wangu. Haya basi, mimi niko jikoni. Sawa. Uchemshe na miogo. Sio viazi leo mume wangu? Hapana, wewe chemsha tu miogo. Unajua nikiwa na furaha napenda kutumia miogo. Sawa, nimekuelewa. Mke wangu alijibu hivyo kisha sasa akaondoka. Nilibaki pale nikiwa mwenye mawazo mno. Na zaidi, nafsi yangu ilikuwa ikinisuta.
Sikuwa naamini kama mpaka sasa hivi nimetoka kuwa mchungaji hatari wa wachawi na mpaka kuwa mchawi mwenyewe. Sikuwa naamini bado. Nilikuwa nikisubiri tu hiyo Jumamosi. Basi bwana, kuanzia pale watu walikuwa wakauki nyumbani. Watu walikuwa wanakuja kuulizia kuhusu maombi, na wengine walikuwa wanakuja niwafanyie maombi pale pale nyumbani. Nilikuwa nikijikuta nina furaha mno. Sasa bwana, ilipofika Jumamosi usiku kama kawaida, mlango ulikuja kugongwa. Nikaamka haraka haraka na kwenda kufungua. Alikuwa ni ule mzee, na leo alikuwa yuko peke yake tu. Nikamtazama. Mzee, nilimuita. Nimekuja kukuchukua kwa ajili ya kwenda kukutambulisha rasmi kwa wanachama. Sawa, ngoja nikabadilishe nguo. Hapana, unatakiwa uvae hii, alisema ule mzee kwa akinikabidhi kaniki. Nilitazama mara mbili mbili, kisha nikapokea tu. Ngoja basi nivae ndani mzee wangu. Hapana, valia hapa hapa nje, kwa sababu hata mtu akipita hakuna ambaye anaweza kutuona, alisema ule mzee. Sikuwa na neno la ziada la kumuuliza, kwa hiyo nilijifunga tu ile kaniki. Baada ya kutoa suruali yangu, yule mzee alinishika mkono na mara ghafla tukapotea. Tulikuja kutokea kwenye uwanja mmoja mkubwa mno, na katikati yake kulikuwa na mti mkubwa wa mbuyu. Kulikuwa kuna wanachama wengi na wengine sasa nilishtuka nilipowaona, kwa sababu baadhi yao ni wale ambao walikuwa wanakuja pale kanisani, yaani ni waumini wangu kabisa. Basi bwana, nilitambulishwa pale, na kwa bahati mbaya au nzuri, huyu mzee alikuwa ndio kiongozi wa wachawi, alikuwa ndio kiongozi. Kwa hiyo sasa baada ya kutambulishwa pale, wanachama wote walipiga vigelegele. Hakika mkuu wetu una nguvu sana. Unajua, nilikuwa nashindwa hata kuanga kwa amani sasa hivi. Nilikuwa nikimwogopa sana huyu mchungaji. Siamini kama leo amekuwa mwenzetu, alisema mchawi mmoja na kufanya wote waanze kucheka. Mkuu ni noma ise, ndio maana huwa namkubali sana, alisema mchawi mwingine ambaye alionekana ni kijana mno. Yaani kwanza nilishangaa kumkuta pale kwa sababu ni kijana mdogo mno. Rika la vijana wenzake kama hawa ni wale ambao wanapambana kutafuta maisha, lakini yeye yuko anapambania uchawi. Basi bwana, baada ya kumaliza kila kitu pale na wanachama wote kunipokea, nilirudi nyumbani. Yaani nilirudishwa nyumbani rasmi. Na kuanzia pale sasa nilitambulika kama mchawi. Kuhusu taratibu zingine niliambiwa nitazidi kuzifahamu kadri nitakavyozidi kwenda kwenye vikao. Sasa nililala tu hapo, lakini asubuhi ilinibidi niamke mapema sana kwa ajili ya kuelekea kanisani, niwahi misa ya kwanza kabisa. Basi bwana, baada ya kufika kanisani hiyo saa 12, kwanza nilijikuta nikisimama. Nilikuwa nimesimama nikishangaa umati wa watu ambao walikuwa wamejaa pale. Kulikuwa kuna watu wengi mno, walikuwa wakisubiria tu nifungue kanisa waweze kuingia. Sikuwa nimeamini kwa sababu haikuwa hali ya kawaida. Nilisogea mpaka pale mlangoni, nikafungua mlango. Watu waliingia sasa kanisani na watu walikuwa wakinipatia heshima. Nilianza kuabudu pale, nilianza kufanya ibada. Lakini wakati ibada inaendelea, niliweza kuona wale wachawi wenzangu walikuwa wamevalia kaniki. Sasa ni muda wa miujiza, nilisema hivyo. Waumini wote walipiga vigelegele. Wale wachawi wenzangu sasa ambao hakuna mtu aliyekuwa anaona tofauti na mimi, walisogea mpaka mbele ya madhabahu. Kisha sasa walianza kugawanyika, yaani namaanisha kutawanyika. Walikuwa wakitembea kushuka kule chini. Yaani hapo sasa mmoja alikuwa anamsogelea mtu mmoja na kwenda kumshika kichwa. Hapo hapo mtu anaanza kuanguka mapepo na kisha anapandishwa kwenye madhabahu. Mimi naanza kuwatibu sasa. Huo ndio ulikuwa mchezo wetu pale kanisani. Na kwa sababu watu walikuwa wakianguka mapepo na nilikuwa nikifanikiwa kuwatuliza, nilizidi kupata umaarufu zaidi. Kanisa langu likazidi kujaa. Na sasa hivi sasa masuala ya sadaka hayakuwa shida tena, hayakuwa tatizo. Watu walikuwa wakitoa pesa zao kwa moyo mmoja. Na zaidi, waumini wangu walikuwa wakinisikiliza mno. Yaani kama ikitokea mtu ukanisemea vibaya kwa waumini wangu, walikuwa wako radhi kupigana, na sio kupigana tu, walikuwa wako radhi hata kuua watu ambao watanisemea vibaya. Hii yote ilikuwa ni nguvu ya shetani ambaye nilikuwa nimemuingia sasa, yaani nguvu ya wale wachawi ambao walikuwa wananipatia. Na kila siku nilikuwa nikihudhuria vikao. Hakuna kikao ambacho nilikuwa nakikosa cha kichawi. Sasa kutokana na namna ambavyo kanisa langu lilikuwa likifanya vizuri, nililibadilisha kutokea kwenye kanisa la mbao mpaka kuwa kanisa la matofali. Na sio matofali tu, nililijenga kisasa mno, na wale wachawi nilikuwa nikishirikiana nao vizuri. Siku moja nilikuwa nimeenda kwenye kikao cha wachawi. Mkuu alinitazama. Mbise. Naam mkuu. Mbise lilikuwa ni jina ambalo nilipatiwa huko uchawini. Yaani lilikuwa ni jina langu la kichawi. Mkuu alikuwa ameniita hivyo. Nikamuitikia. Unajua tokeo umeanza hapa, yaani tokeo umejiunga na sisi, hukuwahi kutoa sadaka kabisa, si ndio? Ndio mkuu. Sasa kama ulivyoona, sisi pamoja na wengine, yaani wanachama wengine hapa, tumekuwa tukitoa sadaka na wewe umekuwa ukila. Ndiyo mkuu, najua. Umefika wakati wako sasa nawe kutoa sadaka, alisema hivyo mkuu. Yalikuwa maneno yaliyonishtua kidogo. Nikamtazama kwa makini. Sadaka ya nani mkuu? Sasa hapo utaangalia wewe. Utaangalia kati ya mkeo au watoto wako. Unaweza ukamtoa yupi? Alisema mkuu. Hapo sasa nilihisi kuchanganyikiwa. Lakini mkuu, hakuna cha lakini Mbise. Nadhani nimeshamaliza kauli yangu, wala hakuna mjadala, alisema mkuu. Kisha akatazama wanachama wote kwa zamu. Jamani, nadhani sasa tunakaa wote tukisubiri kafara ya Mbise. Kwa hiyo tutawanyike, tutaonana hapo wakati mwingine, alisema mkuu. Na bila kusubiri chochote, yeye alipotea pale, tukabaki sisi. Hakikisha utuangushi Mbise, tunakutegemea sana, na endapo utafanya hili, mkuu ameshaniambia mimi, hii nakupatia kama siri. Mkuu amesema kwamba atakupatia zawadi nono, alisema ule mwanamke, yaani ule mwanamke ambaye alikuwa akitembea na mkuu mara kwa mara. Sikumjibu kitu. Basi wanachama wote tulipotea pale. Lakini sasa mimi nilipofika kwangu, nilijikuta nikishindwa kuingia ndani. Nikajiuliza kwa nini. Nikawa nimesimama sasa pale nje. Nilimsikia mke wangu akisali. Alikuwa akisali sana. Ina maana mke wangu aliamka ile maombi ya usiku, na huo hukuwa utaratibu wake. Nilichungulia kwa dirishani, nikamwona vile alivyokuwa akisali. Kiukweli nilijikuta nikisikia kero ya ajabu. Ilibidi nikae nje mpaka alipomaliza. Unaweza ukajiuliza, wakati mke wangu anasali alihisi mimi niko wapi? Hapana. Nilipokuwa nikiondoka pale nyumbani usiku huo, nilikuwa nikiacha kivuli changu. Kwa hiyo atakaponitazama atahisi nimelala pale pale kitandani, lakini kumbe sikuwa mimi. Basi bwana, ilibidi nisubiri mpaka alipomaliza. Na baada ya kumaliza sasa na kupanda kitandani, mke wangu akalala na mimi niliingia mpaka kule chumbani. Nikaenda kulala juu ya kile kivuli changu. Na ukupita muda mrefu nilipitiwa na usingizi. Asubuhi niliamka na kumkuta mke wangu ameketi kitandani. Mke wangu, mume wangu, unaonekana hauna furaha, vipi? Unawaza nini? Nilimuuliza mke wangu. Akashusha pumzi ndefu tu kwanza. Unajua ni mwezi sasa mume wangu, nimekuwa nikikuotea vibaya mno, alisema mke wangu. Nikashtuka. Umekuwa ukiniotea vibaya? Kwani umekuwa ukiniotea nini? Nimeota tu kwamba unapatwa na jambo baya, na ndio maana kuanzia jana nikaona nianze utaratibu wa kusali. Lakini mke wangu, kwa nini usio unalala tu? Mimi mbona niko salama na wala sina baya lolote ambalo linaweza likanitokea mimi. Hapana, moyo wangu hauna amani, na ndio maana jana nikashindwa kabisa kulala. Yaani sijui nafsi yangu inataka kusema na mimi nini, alisema mke wangu. Sikutaka hata kuendelea kubishana naye. Nilikaa tu kimya. Basi mimi niko jikoni. Sawa, nilimjibu. Mke wangu akasimama pale na kuondoka, akiniacha mimi mwenyewe nikiwa mwenye mawazo. Sasa mimi nilijiunga kwenye hichi chama, ilikuwa kwa ajili ya kuokoa familia yangu, Ilikuwa kwa ajili ya kumwokoa mwanangu, familia yangu iwe na furaha. Lakini sasa wanataka eti niitoe familia yangu. Hii inakujaje? Nilikuwa nikiendelea kuwaza pale peke yangu na nikaona hii sio sawa hata kidogo. Kwa sababu sasa nitakuwa nimetwanga maji kwenye kinu. Kile ambacho nilikuwa nakikwepa ndio hicho sasa kinaenda kutokea. Nitakuwa nimefanya nini? Si bora ningeacha yule mtoto afe kuanzia mwanzo. Nilikuwa nikiendelea kutafakari pale, lakini wakati naendelea kuwaza, simu yangu iliita. Nikatazama mpigaji. Alikuwa ni mchungaji, yaani mchungaji Stefano. Nilipokea ile simu na kuweka sikioni. Habari za huko mchungaji Kelvin? Aliniuliza Stefano baada tu ya salamu. Nzuri tu mchungaji. Mungu ni mwema. Niambie, unaonaje hali ya huko? Nasikia umepata mafanikio siku hizi. Nasikia sadaka watu wanatoa sana huko. Aliniuliza mchungaji Stefano huku akicheka. Ndiyo, Mungu ni mwema. Unajua kutokana na uwezo wangu wa kutibia, nimejikuta nikipata wafuasi wengi sana. Waumini wamekuwa wengi na namshukuru Mungu kwa hilo. Oh, ni vyema sana. Ni vyema. Hakika Mungu ni mwema na azidi kushukuriwa. Amina mchungaji, nilimwambia mchungaji Stefano. Sasa unajua mimi mdhamini alinipigia simu. Akaniambia umefika wakati sasa kuja kuboresha kanisa. Akataka kufahamu maendeleo yako. Nikawa nimempigia simu mkeo. Oh, ulimpigia mke wangu? Ndiyo. Na baada ya kuzungumza na mama mchungaji kama hivyo, akaniambia maendeleo mazuri tu ya kanisa lenu. Nimezungumza na mdhamini na amesema kwamba tutatafuta muda aje kwa ajili ya kukujulia hali na pia kukupongeza kwa sababu umefanikiwa kufikisha ile ndoto ambayo ulikuwa nayo. Alizungumza hivyo mchungaji Stefano. Hapo sasa nikashtuka. Na unajua nilishtuka nini? Kuhusu wao kuja. Hawa wachungaji walikuwa ni wachungaji wa kweli kabisa, na mimi nimeishi nao muda mrefu, kwa hiyo nawafahamu. Nilihofia endapo atakuja, siri yangu huenda ikajulikana. Lakini mbona mimi sioni sababu wala haja ya kuja mchungaji? Mambo kwa yanaendelea vizuri. Na unajua nilipanga kwamba Mungu akijalia nifungue kanisa lingine, hata kama ni kijiji kingine. Wow, wazo zuri sana hilo Kelvin. Hakika ni wazo zuri. Bwana ametenda na hakika anaendelea kutenda juu yako. Mungu ni mwema, ashukuriwe sana sana, alisema mchungaji Stefano. Amina. Lakini ndio hivyo, licha ya yote inabidi tutafute muda na tuje huko. Unajua sio vizuri pia. Tulikuondoa mjini tukakupeleka kijijini, alafu tumefika huko tukakutelekeza muda wote huo mpaka umesimama peke yako bila sisi kufahamu. Hapana, huu sio uungwana kabisa, alisema mchungaji Stefano. Da, sawa, mkitaka kuja mtaniambia, ila tu mimi sikuona haja ya nyie kuja mpaka huku. Yaani sikuona haja ya kuwasumbua. Hautusumbui Kelvin, sisi tunafanya kwa ajili ya Bwana, sio kwa ajili yako, alisema mchungaji Stefano. Basi sikuwa na namna kuendelea kukataa, nilikubali tu. Tukaagana pale na kukata simu. Nilimuita mke wangu. Alikuja mpaka kule chumbani. Ulizungumza nini na mchungaji Stefano? Oh, mume wangu, samahani, nilisahau kukwambia. Alinipigia jana jioni na akawa ameniuliza kuhusu maendeleo yetu. Nikawa nimemuelezea kuhusu mafanikio ambayo tumeyapata, alisema mke wangu huku akitabasamu, bila kujua maneno yake yalikuwa yakinikwaza kwa kiasi gani. Nilikuwa nikimtazama tu kwa macho ya hasira. Lakini kwa nini ukazungumza naye bila mimi kujua? Mume wangu, nimekwambia nilisahau. Lakini pia yule ni mchungaji ambaye ametulea, tumetokea mikononi mwake. Kama tukimpatia maendeleo yetu, yani tukimpatia taarifa za maendeleo yetu, kuna ubaya gani? Aliniuliza mke wangu. Sasa sikia, fanya unavyofanya, mchungaji Stefano asije akaja hapa. Sitaki kabisa kumuona. Unajua ile kanisa nimelisimamisha kwa mikono yangu mimi mwenyewe, na wewe ni shahidi wa hilo. Sitaki mtu aje na kunipangia cha kufanya. Umenielewa Margaret? Nilimuuliza mke wangu kwa hasira. Alibaki akinitazama tu na kuuliza, umenielewa? Nimekuelewa mume wangu, alisema hivyo Huku akiendelea kunitazama. Nilisimama pale kitandani, nikatoka mpaka nje kwa ajili ya kuelekea bafuni. Basi bwana, usiku ulipofika kama kawaida, nilielekea kwenye kikao. Na huko sasa niliulizwa kuhusu mpango wangu wa kutoa kafara. Nimewaza sana, nimeona bora nimtoe mke wangu tu. Nilisema hivyo, na sijui moyo mgumu nilikuwa nimeutoa wapi. Wanachama wote walipiga vigelegele, walikuwa wakishangilia. Nimezidi kukupenda Mbise, na nakuahidi endapo hili litafanikiwa nitakupatia zawadi nzuri sana, alisema hivyo yule mkuu wa wachawi, yani yule mzee Muina. Nikamwambia asijali, kila kitu kitakuwa sawa. Basi baada ya kumaliza mkutano pale, tuliagana na mimi nikaondoka na kurudi nyumbani. Lengo langu lilikuwa moja tu, nitafute namna ya kummaliza mke wangu. Sasa nikiwa natafuta namna, zilipita kama siku tatu. Lakini mbaya zaidi, mke wangu siku hizi alikuwa amebadilika mno. Alikuwa ni mtu wa maombi kila kukicha. Hilo likazidi kuniogopesha, kwa sababu kuna wakati nilikuwa nikikaa ndani nahisi kama moto na inanibidi nitoke nje. Hiyo hali ikazidi kunipatia pressure na nikazidi kupata tamaa ya kummaliza mapema. Siku moja nikiwa niko ndani, ghafla nilisikia mlio wa gari nje. Nikatoka. Nilishtuka sana. Alikuwa ni mchungaji Stefano na alikuwa yuko pamoja na ule mdhamini wangu. Nikawatazama kwa makini. Nilikosa raha kabisa. Unataka kujua kwa nini nilikosa raha? Nilikosa raha kwa sababu nakumbuka mke wangu nilikuwa tayari nimeshampulizia dawa za kupoteza uhai, na sasa alikuwa hapumui kabisa. Na kama unavyojua, mtu anayekufa kifo kama hicho sio kwamba anakuwa amekufa, hapana, ni anakuwa yuko sehemu tu kwa muda, ila kwa macho ya kawaida anaonekana mfu. Nilianza kutetemeka. Basi mchungaji Stefano pamoja na yule mdhamini walipiga hatua na kuja mpaka huku nyumbani. Walifungua mlango, na hiyo ni baada ya kugonga kwa muda mrefu kidogo. Waliingia mpaka ndani. Kelvin, Kelvin, aliniita Stefano. Hapo nikatoka haraka haraka mpaka nje, yaani mpaka pale walipokuwepo sebuleni. Mchungaji Stefano, niliita kwa mshangao pamoja na hofu ndani yangu. Na baada ya mchungaji Stefano tu kuniona, alianza kusali. Hapo nilishtuka na nikaanza kupiga kelele kwa sababu nilikuwa nikiungua mno. Mchungaji alizidi kuomba, waliomba sana pamoja na ule mdhamini, na mara nikajikuta nimeanguka chini kama mzigo. Nilipoteza fahamu, sikujua kitu gani tena ambacho kiliendelea, lakini nilikuja kushtuka masaa mawili mbele. Na nilishtuka nikijikuta nimezungukwa na mchungaji Stefano, mdhamini wangu, mke wangu na hata watoto wale wakubwa. Walikuwa wakinitazama tu kwa macho ya huruma. Unaendeleaje sasa Kelvin? Aliniuliza mchungaji Stefano. Sikujibu kitu. Ilianza kulia. Nikapiga magoti. Tafadhali mke wangu, ninakuomba unisamehe sana, nilimwambia mke wangu. Naye alikuwa akilia tu. Alikuwa akilia kwa sababu bila shaka alikuwa ameelezewa kila kitu na mchungaji Stefano. Yaani alikuwa amemuelezea kuhusu hali ambayo walitukuta nayo. Basi mwisho wa siku nilianza kuhadithia kila kitu. Na walichokifanya, tulizidisha maombi pale. Lakini pia mchungaji Stefano akaniambia halikuwa kosa langu, ni vile tu nilikuwa nimeshindwa jaribu ambalo Mungu alikuwa amenipatia. Basi tuliomba sana. Na kadri tulivyozidi kuomba, wale wachawi nao kule walikuwa wakipata madhara, kwa sababu kesho yake baada ya kuamka tulikuta vifo vingi sana, yaani karibia watu 10 pale kijijini walikuwa wamefariki. Basi niliendeleza huduma yangu ya kanisa pale, na kuanzia pale hakuna changamoto yoyote ambayo niliipata. Zaidi tu ni kwamba watu wengi sana waliokoka kwenye kile kijiji kwa sababu yangu, na pia nikapata waumini wengi mno. Na huu ndo mwisho wa hii simulizi iliyokuwa inakwenda kwa jina la Mchungaji Kelvin, au Niliacha Uchungaji Nikawa Mchawi. Ulikuwa nami mwandishi na msimuliaji wako Marmy Mohd. Mwisho wa simulizi hii ni mwanzo wa simulizi nyingine. Tukutane wakati ujao.